Bana, jebu inauma, right inatoa damu, ndo kauli mbiu ya Mfaume ambaye ameshinda KO siku ya leo dhidi ya Abdulmonem Saidi kutoka Egypt. Hongera ndugu yangu.
Asante sana.
Dua zilikuwa nyingi sana, tulishuhudia unafanya tasbihi nyingi sana.
Naam, ni kweli kabisa, kwa sababu sisi binadamu tupo hapa duniani, lakini duniani mapambo, tutacheza boxing, lakini sisi hapa tunapita kama wapita njia. Kwa lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele na kama ulivyoona Mwenyezi Mungu ameitikia maombi yangu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ukimwomba kidogo anakupa kikubwa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ulitegemea kushinda knockout siku ya leo?
Kiukweli niseme tu ukweli wa Mwenyezi Mungu, sikutegemea, kwa sababu bondia nilocheza naye ni mzuri, na hata hivyo kwamba kila bondia mimi pamoja na mpinzani wangu tumejiandaa takriban zaidi ya miezi 3. Kwa hiyo alifanya mazoezi na kocha wake kwa ajili ya kunipiga mimi, na mimi nimefanya mazoezi na kocha wangu pamoja na usimamizi wa kocha kwa ajili ya kumpiga bondia kutoka Misri. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mbinu na technical ambazo nipa kocha nimeweza kutumia nafasi na kushinda kwa KO.
The return of Knuckles King. Ushindi wa leo unamaanisha nini kwako?
Ushindi wa leo unamaanisha jabu inauma, right inatoa damu kubwa zaidi. Ushindi huu unaopata wa WBF sio tu wa Mfaume, hapana, ni ushindi wa Tanzania nzima. Niwashukuru Watanzania wote kwa maombi yao, pia niwashukuru watu wa Ifakara kwa ukarimu wao nilivyoenda kuweka kambi, kwa sababu sio mzao wa Ifakara, lakini uliletea ukarimu mzuri katika maandalizi yangu, na kweli leo matunda yake nimeyaona.
Tumezungumza na Monemu, amesema kwamba amepata matatizo ya tumbo na anatamani sana itokee siku moja muweze kurudiana pambano hili. Wewe unasemaje?
Mimi nahisi nimemvunja mbavu, kwa sababu hata siku ya press niliwaahidi wa Tanzania kwamba nisipomvunja mbavu basi nitamvunja taya. Anasingizia tu kwamba nimempiga body punch anataka rematch. Hapana. Yule mbavu nahisi zitakosa matatizo, kwa sababu body punch nimeipiga sijaigusa. Na ndio kocha jinsi alivyonitrain. Tumeangalia madhaifu yake, tumeona kabisa anakubali body punch, na body punch nikipiga piga kweli, ndio hicho nilichokifanya alichonielekeza mwalimu. Kwa hiyo nishukuru kwa Watanzania wote kwa dua zao na maombi yao.
Unapowaita mashabiki wako wanaitika popote pale, si Diamond Jubilee, si Mlimani City, si popote pale wanakuja. Ongea na mashabiki wako kwa ushindi huu.
Bwana, ajabu inauma. Nadhani umewasikia right natolewa bwana, asanteni sana. Nadhani tarehe 30 katika viwanja vya Posta pale, nadhani mliona mkipitia kwenye page yangu ya official Mfaume mtaona bala lilotokea mule. Ushindi huu wa kwenu mashabiki zangu, asanteni sana, na tunamsubiri mwingine atakayekuja yoyote. Tuko vizuri, tumerudi, tuko fiti kama chuma. Jabu inauma, right inatoa damu.
Ticha anakusikia, ticha hapo pembeni anakusikia.
Kocha huaga aongeagi sana kwa sababu yeye anatemaga sumu kwenye mikono, lakini lazima pia aongee mawili matatu kwa sababu ushindi wa Tanzania.
Kocha, unatema sumu kwenye mikono.
Kweli kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu. Mwenyezi Mungu ametujalia kushinda. Kweli tumefanya mazoezi kwa muda mrefu sana. Tulikuwa kambi mikoani huko, tumerudi zetu hapa kuja kufanya finishing. Tunawashukuru wote waliotusaidia kambi za Morogoro huko, mkuu wa wilaya ya Kilombero ametusaidia sana kambi yetu, kisha tumerudi zetu huku. Basi Mwenyezi Mungu atujalia na watu wengi waliotupa support, tunawashukuru sana. Na Azam pia wametupa support kubwa, kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari kwa ujumla, endelezeni hivi hivi kuisupport boxing, kwa sababu boxing mimi nasema ndio nembo yetu Tanzania. Tuna mabondia wazuri sana Tanzania hapa. Kama tutafanya support kama hii, basi tutakuwa tuna mabondia wazuri. Kwa hiyo mimi nampongeza kijana wangu kuwa nilichomtraining ndicho alichokifanya. Hakupotea hata sehemu moja. Vile vile tulivyofanya ndicho alichokifanya leo hapa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia bondia wangu maarifa, mbinu, kila kitu kuzikamata vizuri na kufanyia kazi pale. Kwa hiyo mimi sina la ziada zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa Mfaume, tumalize. Nani sasa hivi anafuata nani?
Mimi kazi yangu ni boxing na kocha wangu ameniambia nisimdharau bondia yote, kwa sababu mchezo wa boxing hautakiwi kumdharau mpinzani wako, sababu ngumi moja tunaweza kukufanya ukamkia Muhimbili au ukapoteza maisha. Mimi bondia yoyote anayejiona siku zake za kufa zimekaribia, basi asaini. Nimerudi miaka 2, lakini angalia, sio tu nje, mpaka ndani, mpaka Tanzania nzima watu wameenjoy. Kwa hiyo niwashukuru sana mashabiki zangu kwa upendo mkubwa. Picha inaanza jana, wamenipa usongo, watu karibia milioni wamekuja kunisupport kwenye Facebook. Nadhani hata leo kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee umeona watu wamekuja kunisupport. Asanteni sana Watanzania, asanteni sana mashabiki wa Jabu Inauma. Right inatoa damu.
Light inatoa damu.
Yeah, asante.
Asante.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.